Kadri mwovu shetani ameinua mbinu zake za kuwatesa na kuhangaisha watu wa Mungu,
Mguu, fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Yeah?
Siende.
Wendi. Hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Yeah?
Siende.
Wendi.
Lazima akufe.
Wendi.
Tumeagana naye.
Yeah?
Tumeagana naye.
Eh. Ni yule alikuwa hapa Jumapili. Alikuwa ametumwa, alikuwa kwa devil worshiper. Umefanya na devil worshiper miaka ngapi? Alikuwa amepasuliwa mguu. Just angalia sasa mguu yake. Ulifungua mguu? Yeah? Kai. Hebu pindua mguu hivi. Na ni kabisa mtazamaji, ilikuwa na operation. Unaona hiyo operation? Tangu nikuombee Sunday.
Apostle, niko sawa.
Sasa mguu uko sawa? Hebu tembea kidogo mpaka pale nione. Hebu tembea. Eh?
Nimeteseka sana.
Touch.
Umefunga mambo yake yote yote yote.
Nini umefunga?
Tulikuwa tumemfunga sikuja hata kwa kanisa.
Eh? Duru.
Nenda, nenda. Kila kitu anaenda kufanya afanyi.
Eh, wachana.
Akitaka kununua shamba hawezi nunua.
Piga. Kubwa. Kubwa. Lala.
Ile ilikuwa nikijaribu kufanya kitu yote sifanyi. Nikitaka nikiweka kazi inaenda hivi.
Ufanye. Hiyo shida imeisha kuanzia leo. Na mtaiona tena. Kwa muda wa wiki 3 yule alikuroka ataondoka.
hivyo ndivyo naye Mungu amemuinua mtumishi wake Senior Prophet Apostle Jeremiah Kioko, nabii wa Mungu ambaye ni kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry.
Na kupata watoto wenu. Ulipofanikiwa ukazaa mtoto mmoja, wakasema watamaliza mayai kwa tumbo yako usije ukapata mtoto. Mimba zako zimetoka. Zimetoka ngapi?
Karibu 10.
Basi. Mtoto wako
Mimi ni mzazi wa watoto 4, lakini watoto wangu wengine
wanne. Yule ako hai ni mmoja.
Ni mmoja.
Basi Mungu akusaidie kuanzia sasa. Bwana apandilishe kilio chako.
Amen.
Ninaona walio kuinukia Bwana akiwainukia. Pokea hiyo, Yesu awajalie.
Mimi nilikuwa na kichwa tangu usichana wangu.
Okay, ulikuwa unaumwa na kichwa tangu usichana?
Nilikuwa naumwa na kichwa tangu usichana wangu. Nikajaribu kienyeji, haikuwezekana. Kukula dawa za kienyeji. Sasa last month ndio nilikuja hapa ya pili, nikakuja nikajiamini, leo magonjwa yangu yote yanaisha. Nikajiconnect hadi wa leo sijameza painkiller, na hii ndio mwezi wa pili kwanza kushiriki hii kanisa.
Na ukapona kabisa?
Nikapona kabisa.
Oh my God.
Nimekuwa na maumivu almost for 24 years.
Almost 24 years.
Yeah.
Mimi naishi Bungoma.
Bungoma.
Yeah.
Wewe ni mwalimu?
Yeah. Huyu mtoto alikuja tu from nowhere akakuwa paralyzed.
Yes.
Akazunguka kwa hospitali akafanyiwa MRI nini hakupona.
Hakupona.
Mwishowe nikamtuma na babake wakakuja huko.
Walikuja na babake. Kuna tangu nikuombee hakuna kuparalyze tena.
Hakuna.
Uko sawa?
Kabisa.
Nabii wa Mungu Senior Prophet Apostle Jeremiah Kioko ameinuliwa na Mungu katika kizazi hiki ili kuwaokoa walioonewa na muovu shetani na kukabidhiwa fimbo ya Musa.
Risasi, risasi ndio hiyo. Wewe ngoja risasi, ngoja risasi. Ipa pa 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 pa. Ito to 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 to. To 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 to. To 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 to. To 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 to. Risasi, risasi hapa. Risasi, toka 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 risasi. Toka risasi yote. Jesa. We. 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 Vimba in the name of Fire, sema fire. Toa hiyo vita. Piga yote. Piga yote. Piga yote. Piga. Piga yote. Piga hiyo. Piga. Piga hiyo vita. Piga.
Idadi kubwa ya wanadamu wamefungwa kwa vifungo vya mwovu shetani na kugandamizwa maishani bila kuelewa chanzo cha masaibu yao. Jibu la hali zao inapatikana kwake Mungu kupitia nabii wake Senior Prophet Apostle Jeremiah Kioko.
Ni ulikuja hapa ile ibada ya hapa mwezi wa pili. Ukasema chochote unahitaji uinue mkono, lakini ujue kama hutaki mtoto usijaribu kuinua mkono. Tulikuwa huko nyuma kabisa. Sasa ukisema pokea watoto, nikashtukia nishapokea mimba. Nikashtukia nishainua mkono. Mtoto kubeba mimba ainue mkono. So tulikuwa huko nyuma kabisa. Na tulikuwa na mama mwingine, tukajipata tushainua mkono. Si nilienda nikaenda huko Wakaniambia niko na mimba kwanza, nikakataa. Nilienda mara tatu nikikataa juu niko na shindano.
Na ulikuwa umekaa muda gani bila kupata mtoto?
Yes.
Oh, 5 years.
Yes.
So yes.
Tulikuwa tunaongea na my dad. Alikuwa na colleague askari ambaye alikuwa na kansa imespread mwili mzima, amepewa 1 week waende wajitayarishe.
Wajitayarishe kumzika.
Yeah.
Aha.
And sasa ndo akaweza kufikishwa mahali hapa, ukamwombea, and now hana kansa.
Yes. Yes.
Nabii wa Mungu anakualika kwa ibada kubwa Jumapili hii, ibada itakayojaa upako, ukombozi, unabii, uponyaji na miujiza. Wote waliosumbuliwa na ndoto mbaya, kukosa ndoa au watoto, kukataliwa, magonjwa ya mara kwa mara, biashara bila faida, pamoja na waliokata tamaa maishani, watawekwa huru kwa jina la Yesu. Senior Prophet Apostle Jeremiah Kioko atakuvunjia nira zote zilizozuia kufaulu kwako, kukuandaa kwa baraka tele na kukuunganisha na uwepo wa Mungu na kukuweka huru dhidi ya uganga na uchawi. Je, umetafuta kazi kwa muda mrefu na upati? Biashara zako haziendelei? Unasumbuliwa na majini na mapepo? Umetafuta mtoto kwa miaka mingi bila kufanikiwa? Na wale wote wanasumbuliwa na magonjwa sugu kama vile kansa, kisukari, ukimwi, vidonda vya tumbo na mengineo. Sasa usiteseke tena. Tukutane KPCU Building opposite Wakulima House, ghorofa ya 7, Jumapili hii kwa ibada ya uponyaji, ukombozi na urejesho wa maisha yako, naye Senior Prophet Apostle Jeremiah Kioko. Usikose kwenye ibada hii, maana urejesho wako, kufanikiwa kwako na uponyaji wako ni sasa hivi. Amen, amen, amen.